Ko wewe uliniambia huyu ni anko yako.
No, no, no. Mbona unakuja kumshi?
So uliniambia ni anko yako, mkiwa mnakushinda mkikulana hapa.
Ngoja, ngoja. Mbona unakuja kumshi?
Eh?
Na shiko shida gani nikikula bibi yangu?
We, guys,
Bibi yako huwa aliniambia uwe ni kawe ni anko
Yes.
hapa ni kama kimeumana.
yake.
Anko yake.
Huku kimeumana guys,
Eh, aliniambia huyu ni anko yake.
Mimi.
kimeumana.
So mumekuwa pamoja all this time?
Hey.
Mi hata sijui nini anasema.
Huyu alikuwa bibi yangu.
No, I'm asking, you have to make this
Niliwaambia kitu inakulwa.
Unajua siku hizi anavuta
right.
Huyu alikuwa bibi yangu.
bangi.
We,
No, you have to tell me.
Ah ah.
Huyu ni kazini yako ama ni boyfriend yako?
Huwezi anza kuwekelea bangi. Huu ni bibi yangu.
Kijana,
niliwaambia kinakulwa guys, niliwaambia
Aliniambia wewe ni anko yake.
kijana,
kinakulwa.
Kijana tena.
mimi
Kimeharibika,
Eh?
nikutafutie kazi.
Eh?
kimeharibika, kimeharibika.
Nikutafutie kazi kwa managers, nikuongelelewa kupee kazi.
Niliwaambia kinaharibika,
So ulinipa kazi.
Alafu bado unanikulia bibi.
kumbe mali inakulwa.
So ulininunua. Ulininunua.
Yes.
Ulininunua.
Yes, because she alinidanganya wewe ni kazini yake.
Na hata mimi alinidanganya wewe ni anko yake.
Anavutanga bangi.
So usianze kuwekelea
We,
What are you saying?
bangi na wewe ni bibi yangu, eh?
Ngoja, ngoja.
Anavutanga bangi.
I want to understand this. I want to understand this.
Eh.
Alikwambia kwamba mimi ni uncle.
Ni anko yake.
Babe,
Sasa na
Na mimi uliniambia huyu
naweza kuita anko?
uniambia wewe ni bibi yake.
ni nani?
Huu ni kazini yangu. Mamake na mamangu ni sisters.
So how comes kazini yako anakuja kusema anakukulanga?
Aje sasa?
How? Ngoja, ngoja mwana. Na hizi vitu mnarekodi
Aje?
bro, tafadhali, please, please,
ngoja, wewe ni nani kwanza wewe? Who are you? Who are you?
Eh?
please, nisikilize, nisikilize tafadhali.
And why are you in my house?
No bro, please, just cool down.
No, no, this is not right.
No, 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 just cool down please.
Yeye aliniambia ni anko
You
Tulia please,
yake.
cannot come in someone's house and you are recording, you are saying that my wife is yours.
tafadhali,
Whose
What?
tafadhali bro, ungenisikiliza, nisikilize.
house na tulikuwa tunaishi na yeye hapa?
Okay, nisikilize tu kidogo.
Who? When?
Listen to me bro,
Whose house na tulikuwa tunaishi na yeye hapa?
Have you paid for this house for one month?
Na niambia wewe ni anko yake, eh?
Have you paid? Who pays for this house? Who pays for this house? Yeah, young man, young man, don't
Ndio yangu.
tafadhali. Okay
joke with me, young man.
Eh?
bro, no, no, no bro, tafadhali please, I know.
No, don't joke. No, this is my house.
Okay, nisikilize. Just
This is my house.
Okay, this is your house.
give me a minute. I explain to you everything. Please give me a minute.
What are you explaining?
Okay.
Just give me a minute please.
Yes, tell me. What is it you want to say?
Okay, okay,
How is it your wife, your house and this is my wife?
Usiwasikize.
Eh?
I'm telling you, I have to get this right.
okay bro, sikiliza.
And what I'm saying is this.
Okay,
Eh?
Babe, si you know I love you.
nisikilize kidogo basi. Okay, kidogo tu, kidogo tu, nipatie tu nafasi.
Si you know I love you.
Only 2 minutes nikwambie kila kitu venye inaendelea hapa. 'Cause kuna shida hapa bro, kuna shida.
Hebu waambie watoke.
Mimi naitwa DMK na nikiitwa DMK na mimi ni mediator hapa katikati. Nimekuja hapa kwa sababu ya issue ambayo kunayo.
Hataki kujua jina yako.
Issue gani iko?
Ile issue ambayo iko hapa. Mimi by the way hata sijai kukuona. This is the first time to see you. Huyu nimemuona, huyu nimemuona. Mimi sijakuona hata mahali popote.
Umewaona wapi?
Tumeonania wapi?
Wacha kuruka, wacha kuruka.
We.
Mimi
Wacha kuruka bro.
Eh,
Wacha.
ona, mimi huyu amekuwa bibi yangu miaka ngapi?
hebu achana.
Hey, eti?
Na mimi aliniambia ndo nitafutie kazi, aliniambia ni anko yake. Eric ni anko. Aliniambia anaitwa
Babe.
Please.
sijui Eric.
Ah, ah, please. Okay.
Can I find a knife?
No, no, no.
Eh? Anko yake.
No! No.
Please bro. Please.
What are you saying?
Just cool down.
Aliniambia ni anko yake.
Just cool down.
Si nimwambia mtoke.
Nikubalie tu basi nikuwekee. Tafadhali tu. Just a minute please.
Ni nini hizi unaniwekea?
Please.
Sitaki, hakuna sitaki. Mnakuja kwa house yangu alafu mnakuja kusema mni.
Okay, tafadhali.
And why should you record in my house? Who gave you?
Shida iko hapa.
Na wewe
The problem is here.
How is this your
umekubali ati wamekuwekea
Wait bro.
house na huyu ni bibi
hizi?
The problem is
yangu,
Kama huwajui
here bro.
bibi yangu wa eh?
kweli, mbona wamekuwekea manini hapa kama huwajui?
Ngoja sikiliza.
Hii wameniambia.
Sikiliza bro.
You people should move out of my house, all of you.
Huyu mtu anadanganya.
All of you should move out of my house.
Babe. Babe.
Okay, just listen bro.
I don't want you people here.
Babe.
Eh?
I don't understand.
Please sikiliza tu bro.
Mbona umewekewa hizi
Ona.
Just give us an ear please.
microphone kama huwajui?
Give us an ear.
Wameniambia wana act ati wanataka mimi nikue one of them.
Na wewe kwa sababu uko mzuri sana ukawapea wakuweke. Kwanza who put that microphone there?
Babe, unajua nataka kukua actor.
Si amekushikashika huyo?
Hapa ni mimi nimeiweka, hata hajanishika.
Unajua nimekuwa nalala. I imagine I'm just dreaming. Only to come and find out men in my house.
Ngoja, ngoja, ngoja. So mmekuwa mkikulana na anko yako msichana. Hmm?
Si anko yake, mimi ni bwana yake.
Mimi aliniambia
What are you saying?
Okay, bro.
And I'm the one who rented this house.
mimi naweza juaje wewe ni bwana yake na amekuwa bibi yako for 2 years, for 2 years, eh?
Na si wewe nimekutafutia kazi. Si nimekutafutia kazi wewe.
So bro, ni kazi ulipewa, si ndio?
So kazi utafutia kazi ndio uchukue bibi yangu.
Who found that job for you? Kwa nini nikutafutie kazi?
Ukule bibi yangu.
Mimi nilikutafutia kazi because of one reason.
Utafute kazi, nitafutie kazi ukule bibi yangu.
Mimi nilikutafutia kazi because of one reason.
Eh?
Aliniambia wewe ni kazini yake. Otherwise singetafutia mwanaume kazi.
Bro, okay, ungemsikiliza tu kidogo basi.
I could not have done that.
Basi, just listen to him. Or listen to me.
Ah, hii siwezi kubali.
Hata hiyo
Hii
Give me an ear
kazi
sasa siwezi kubali.
please.
afutwe.
Hii sasa sitakubali sasa.
Nipatie tu nafasi tafadhali.
Hata kama unitafutia kazi hii siwezi kubali.
Okay. Nipatie tu nafasi bro, tafadhali tu.
Eh?
Wacha tu niongee kidogo tafadhali. Tuweze kusuluhisha kile kitu. Kuzima kelele yote, hata ni hectic tu kabisa. Nipatie tu nafasi niongee kidogo, ni clarify kile kitu venye inaenda. Kuko hivi bro, huyu jamaa ni bibi, ni bwana ya huyu.
What?
Eh.
Huyu ni bwana ya huyu.
From when?
Eh. Huyu ni bibi yangu.
From when?
Ilikuwa hivi.
Hebu waulize.
You mean mimi natoka hapa naenda kazi Uganda? That's how you do in my house?
Ngoja, kuna kitu nilikuwa nataka bro, kuja tafadhali.
You bring other men. Ah, you go, wait, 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 wait.
No, no, no. Please, please, please. Ah, please. Okay, swali moja tu niko nalo.
She brings other, don't touch me. You bring other men in my house.
Nataka, okay.
Babe,
Please, just a question, a simple
Eh?
usiwaamini.
question. I want to ask you a question.
This is what Usiniamini kwa nini
Mi wameniambia
Wacha nikuulize swali moja.
huyu ni bibi yangu,
wana act.
Wacha nikuulize swali moja.
bibi ya nani? Eh?
After all that.
Eh?
Okay, nataka kuuliza swali moja bro. Hata hujai niambia unaitwa nani? Mimi hata sijui by this sijai kukuona. What's your name please? Mimi nimekwambia naitwa Dmk.
My name does not matter.
Please.
You should move out of my house. No, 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 my name does not matter. I can't tell you my name.
Where do you want me to go without my wife?
Why do you want to know my name?
Where do you want me to go without my wife?
We, who is your wife?
This is my wife.
Young man, this is not your wife. Young man, young man, tusikosane.
This is my wife. Eh? Hata kama kazi ulinitafutia, this is my wife.
Huyu si bibi yako bana.
Hii ni bibi yangu.
Ah, huyu si bibi yake bana.
Bro. Fanya hivi. Shida iko hapa bro.
Hii miaka yote.
Shida iko hapa, sikiliza. Shida iko hapa. Mimi nafanya kazi ya kusanitize. Yaani nimekuja sasa niongee ukweli yenye iko.
Sanitize.
Ya kusanitize.
What is that?
Nisikilize tu. Nafanya kazi ya kusanitize na the reason why tuko hapa ni kwa sababu ile kazi nilikuwa nimefanya kusanitize na nilikuwa nimekuja kufanya follow up ya
Babe, ni uongo.
Eh.
kuhakikisha kwamba these two people are back together. Hiyo ndio kitu nilikuwa nimekuja
Back together where?
Eh, na si hata ukituona tulikuwa pamoja na huyu.
kufanya. Hiyo ndio kitu
We.
Mimi siwezi tembea na bibi yangu juu yako.
nilikuwa nimenini. Na hawa watu mimi ndio nilikuwa shughuli zangu za kawaida, nilikuwa kazi yangu ya kawaida.
Juu hata unanitafutia kazi.
Na nikapatana na this guy. Ndio sababu nakwambia nikubalie tu nikuweke hii niweze kupata kila kitu venye inaendelea tafadhali. Nilipatana na these two people kwa barabara. Hiyo barabara ya huko, sijui kama mtakubali tu tukae tu hapa chini tafadhali, ndio niweze kuelezea vizuri.
I want to hear this case.
Hebu kaa tu hapa tafadhali.
I want to hear this case. No.
Kaa tu hapa.
You, come. Come sit here. Sit down here. Sit down here. Unajua mimi ni mwanaume mkubwa, mimi ni mzee
Kaa hapa.
Huyu bibi yangu.
na ni hapana, huwezi songa huko kijana. Young man, songa huko. Unakaa we nakuona kama unaelewa.
Okay, songa kusonga.
Hebu kaa hapa katikati.
No, no, no. Okay. Sawa. Hapa kuna shida kubwa. These two people, mimi nilipatana na wao, nilikuwa kwa shughuli zangu za kazi. Kwa hiyo barabara inaitwa Western Bypass. Na nikapatana na wao and they were holding hand each other wakiwa wanatembea pale kwa barabara.
While walking.
Babe, ni uongo.
Oh Jesus.
Na nikawasimamisha, nikawauliza swali, akaniambia kwamba wao wanaitwa, huyu akaniambia anaitwa Collins, naye akaniambia anaitwa Amboi. Nikamwambia okay, mimi nafanya kazi ya kuhakikisha kwamba watu wanakaa vizuri, ya ndoa ziko sawa, vitu kama hizo. Na wakanikubalisha niweze kuwazungumzia kidogo, whereby tulifika kiwango ya kwamba nikaweza kuwasanitize na nikasanitize mpaka simu zao, na wakaniambia kweli, waliniambia kwamba wao ni bibi na bwana na wamekaa kwa miaka 2 kwa ndoa.
Kuna kitu umeenda mbio sana.
Yeah.
Unamaanisha nini ukisema kusanitize? Mimi sijaelewa hiyo.
Kusanitize ni tunaiweka, yani ni kusafisha.
Mnasafisha nini? Umewasafisha hawa wawili
Hebu
Ni kusafisha.
ama
waulize.
Eh, zuzu ni bibi yangu.
Sikiliza kidogo. Ni kusafisha kuhakikisha ni kwa sio hivyo.
kusafisha aje? Akawatoa nguo akawasafisha. Wewe unatoa bibi yangu nguo?
Nisikilize hapa na nisikilize bro. Nisikilize. Ni kuhakikisha kwamba kusanitize ni kuhakikisha kwamba yani kuonyesha kwamba huyo mtu ako open na ni mweupe kwa huyo mwingine, hawadanganyani,
Nimekwambia wanavutanga bangi.
Eh.
hakuna cheating between these two people.
Build trust.
Unaona ya kwamba yani hawa watu wana trust each other. Na wakati tulipokuwa tunazungumza nikawauliza ya kwamba ndio niweze kujua kweli mna trust each other, nipatieni ile ishara ya kuonyesha kwamba kweli huyu anakutrust na huyu mwingine anatrust. Wakakataa, wakaniambia hapana, mimi niwapatie option. Nikamwambia basi nisaidieni na simu zenyu niweze kufanya kitu tunaita kusafisha, kuangalia kwa simu ya huyu. Nilianza na huyu, nikapata kukuwa na message zote za zile mbaya.
Na nikuulize kwa kabla hata hatujaendelea, unataka kuniambia ulipoangalia simu ya bibi yangu hukuona meseji zangu mahali pale?
Sikiliza, ndio nilikuwa nakuja hapo.
Yes.
Ndio nilikuwa nakuja hapo.
Yes, kwa sababu
Hata zangu zimekuwa.
Nilikuja message, hata message hata ya huyu ilikuwa kwa simu ya huyu.
Zangu zimekuwa. Na alikuwa na mimi. Wewe umekuja jana.
amemsave aje? Amemsave aje?
Eh?
Alikuwa amemsave Collins.
Oh, yako ni la.
Huwa
Okay.
See, I told you he's my cousin.
Okay.
Na sasa wakati nilikuwa nafanya hiyo shughuli, alafu nikapata simu yake, nikapata message zako pale kwa simu ambayo ilikuwa hiyo, nikapata message za nini za mapenzi, vitu kama hizo. Wacha tu niseme za mapenzi.
Kwa sababu ni bibi yangu tunaweza ongea mapenzi venye tunataka.
Unaona?
Yes.
Nikapata imeandikwa vitu zingine hapo hivyo, mpaka hata akasema ya kwamba oh, wako na ball, vitu kama hizo.
Yeah, tumeplan na yeye.
Na hiyo ndio ilifanya mpaka wakaweza kufanya nini? Kuletana juu, wakachana pale.
Sasa mimba ya kwangu inakufanya wewe unakuja juu
Alikuwa anaishi na mimi.
Tafadhali.
wakati nimeenda kazini.
Kidogo tu, sikuwa nimemalizia.
Alikuwa anaishi na mimi, ni bibi yangu,
Sikuwa nimemalizia.
Hapana, no,
bibi yangu.
Tafadhali, tafadhali please, maanisha tu nimalizie.
no.
Acha Acha tu nimalizie. Na nisikilize.
Na wewe umekuwa mjinga sana msichana.
Acha tu nimalizie.
Babe,
Bro.
Wewe ni mjinga
ananishikashika.
Hebu nikuulize tu.
sana.
Ni swali tu nataka kuuliza.
Kwanza wasichana,
Babe, nasikia ananiita mjinga. Nimekwambia navuta
Unajua
Hebu tulia.
habari.
pia wewe sikutetei kwa sababu hii drama mnaletea kwangu kwa nyumba, kwanza this is disrespect.
yaani
Hata hujaniambia. Okay, ndio sababu nilikuwa nataka kuclarify, nijue tu kweli. Hii mambo ni ukweli ama ni uongo. Niambie unaitwa nani kwa?
Huyu ni bibi yangu.
Wewe ndio Eric.
kitu ya kwanza
Mimi naitwa Eric, Bwana Eric. Na mimi ndiye bwana ya huyu Wambo. Na tumekaa na yeye mpaka juzi ameenda hospitali, ako na mimba yangu hivi unavyomuona.
Na hii message yenye mmeandika mkasema ya kwamba
Tunatarajia mtoto.
huwezi.
mnataka kutoka muende majuu ni ya ukweli ama?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa kwa mambo na health. Nimepata promotion sasa tunaenda kuwa tunatibu watu huko pande za Dubai.
Guys, kimeharibika.
So tutaenda na yeye.
Kimeharibika.
Oh, huyu msichana kwanza ni mjinga sana.
Kimeharibika guys.
Hata utasemaje ni bibi yako?
Usitukane bibi yangu mjinga. Huyu
Tafadhali,
Utasemaje ni bibi yako?
asiite bibi yangu mjinga ba.
no, please, bro, please, please.
Utasemaje ni bibi yako?
Unamuitaje mjinga wewe?
Wache, please, wache ni vita tafadhali.
Mbona anaita bibi
Hata
Okay, wache ni vita.
yangu mjinga? Mbona anaita?
simtaki tena sasa, simtaki tena, sitaki mambo yako.
Wewe si ule, wewe kwanza kazi usirudi tena wewe.
Sitaki mambo yako msichana.
Kazi umefutwa wewe.
Kazi nitarudi.
Utarudi wapi? Wapi? Si mimi ndio nilifanya ukaandikwa?
Na kama ni lazima nikuje hiyo kazi, si lazima nikuje hiyo kazi kama juu ya bibi.
Utarudi wapi?
Si lazima nikuje kazi yako juu ya bibi.
Mimi si
Lakini pia hii ni nyang'au.
Unikulia bibi.
Chukua yeye, hata
Bro, please.
Hata mimi simtaki.
sina haja na.
babe.
Wewe msichana wewe ni mjinga sana.
Aki please, mngepata tuongee tu
Fanyeni
Wewe.
please.
hivi, fanyeni hivi na msirekodi hapa, toa hizi mavitu hapa.
Mimi sitaki mambo yako tena sasa. Mimi hata sitaki mambo yako msichana.
Tokeni huku kwa we, tokeni huku kwangu nyinyi.
Babe.
Tokeni huku, tokeni huku nyote.
Mimi sitaki mambo yako.
Tokeni, tokeni we, toka bana.
Bro, please. Bro, please, please, bro. Please.
Nitachukua panga, nitachukua panga.
Please, hapana, please.
Nitachukua panga.
Bro, please, cool down, bro.
Nini? Nini?
Hapana, please, tulia.
Nini? Tokeni huku.
Tulia bro. Jamaa anawaka moto, jamaa anawaka moto, jamaa anawaka moto. Kai, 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 kai. Kai. Ni kama ameendea panga kule jamaa. Please. Mambo haiko sawa hapa. Na niliwaambia mambo haiko sawa hapa. Nilikuwa nawaambia mkae hapa chini muongee. Mngekuwa tumeshamaliza hii mambo hapa. Sasa angalia ile shida yenye imekuja hapa.
Hapana. Hapana. Huyu msichana ndo amekosa kila kitu. Huyu mtu.
Sasa jamaa akikuja kumalizia hapa kwa nyumba. Wambui, aki please, nimekubeg tu uweze kuongea na huyu jamaa tu.
Oh.
Imeniharibia.
Hakuna kukuharibia.
Uliniharibia huku sasa tena umeharibu huko kwingine.
Wewe ndio umejaribia. Ndio umejaribia.
Na mbona unadanganya? Mbona unadanganya?
Ai.
Na si nimesema nisipate.
Mbona unadanganya?
Tokeni kwa hii.
Bro, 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 please. Please, bro. Bro, bro, weka kisu chini bro.
Toka kwa hii. Nimesema sitaki mtu kwa hii nyumba. Toka.
Please.
Toka.
Please weka kisu chini please.
Toka kwa hii nyumba, toka.
Please bro, weka kisu chini.
Nisipate mtu hapa.
Please weka kisu chini.
Nisipate mtu hapa.
Bro, please.
Toka kwa hii nyumba.
Please, please. Usifanye mess. Bro.
Nyumba, toka, toka. Tokeni kwa hii nyumba. Wewe una rekodi kamera hapa. Toa hii makamera hapa. Toka bana, toka, toka. Toka kwa hii nyumba, toka. Toka, toka. Na msikuje huku tena. Mtu anajifanya hapa mwanamke malaya anakuja hapa kuniletea wanaume kwa nyumba. Na nikiona mtu tena kwa hii nyumba mtajua nitaweka security na nitachukua mpaka bunduki, mtajua mnijui. Tokeni.
Guys, wait. Guys, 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 guys. We, guys. Nimeumia mguu bwana, nimegongwa. Kai, huyo jamaa bwana ako na nguvu kama kitu kingine. Kai. We. Guys, tumetolewa mbio, tumeweza kutolewa mbio kwa nyumba. Mpaka akina Wambui watu wameweza kufurushwa kwa nyumba. Huyu jamaa ni kama kweli ile kitu nilikuwa nawaambia guys pale ilikuwa ni ukweli. Hata sijui wametorokea wapi. Sijui wametorokea. Guys. We. We, Collins. Kai. Sasa angalia vile kila kitu. Ako wapi Wambui? Ameenda wapi?
Sijui mimi sijui yako sana naye. Mimi sitaki mambo yake.
Amejificha pande nyingine.
Mimi sitaki mambo yake, labda mtafuta.
Hebu simama hapo, hebu simama hapo. Wambui.
Ni unaona mavitu umeniletea sasa.
Ona mpaka mmefanya nimegongwa mpaka mguu tafadhali.
So unataka nifanye?
Mpaka nimeumizwa mpaka mguu hapa.
So unataka nifanye?
Sasa jamaa kama angetumaliza na kisu. Hii kisu kama ingetumaliza tungefanya namna gani?
Si umejileta.
Hii kisu kama ingetumaliza ingekuwaje? Sijui tungekuwaje.
Sasa mimi nafaa nifanye nini?
Tafadhali ile kitu tutafanya. Mimi sijui, mtanipatia tu time tafadhali, nipatie tu time. Juu hakuna lingine hapa.
Time na huyo ashakasirika.
Sasa tutasaidiana aje? Tutasaidiana aje? Kwa hii nyumba karibu tukufie kwa hii nyumba. Mumeona vile kumekuwa kwa nyumba. Karibu angetumalizia kwa hii nyumba tungefanya aje?
Sasa amenifukuza, utalea mtoto?
Si nilikuja tu kwako pole pole nikakwambia ongea na jamaa.
Na jamaa ako ready mpaka kukuwa pamoja nawe.
Na nikakwambia sitaki kuongea na yeye.
Sasa tungefanya aje? Kumbe ulikuwa na mwanaume mwingine umeficha kwa nyumba na tuambii.
Sasa nikuulize.
Uko na mwanaume mwingine umejificha kwa nyumba na hata utuambii.
Huyu atalea, huyu anakaa kulea.
Tunang'ang'ana hivyo, Jamaa alikuwa si nilikubembeleza nikakwambia aje, jamaa ako ready mpaka hata kukua pamoja na wewe mpaka na huyo mtoto hana shida yote. Sasa angalia message umetuletea hapa hivi. Karibu tuumizwe mpaka na hii kisu. Karibu tudungwe tumalizwe.
Mngedungwa.
Tungefanya aje?
Hata mngedungwa ndo vizuri. Sasa mimi nitafanya nini?
Sasa tutasaidiana aje hapa?
Kuna kusaidiana, tunasaidiana.
Guys, tutasaidiana aje? Tuonge tutasaidiana aje? Ako wapi huyu nani?
Mtu muoga na anajifanya hapa mwanaume.
Sasa ulikuwa unataka dunga uwawe? Angedunga uwawe?
Yeye mbona alikuwa ananikujia?
Angedunga uwawe sasa ungekuwa umefanya namna gani sasa?
Angeachwa achike.
Guys, hapa ni kama kuna shida. Ile kitu yenye iko hapa sijui tutafanya namna gani. Sijui tutafanya.
Hawa watu yani hata baada ya hiyo time we yani bado mko hapa hata baada ya mimi kuwa mnataka kuniletea drama kwa plot, eh?
Nani mgani huyo? Ndio anakuja.
Mnataka kuniletea drama huko kwa. What are these guys doing? Move out of here. I don't want to see you here.